Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Meya wa Jiji la Zanzibar Mohamed Mohamed Musa amewasihi walimu, wazazi na walezi kutoa ushirikiano kwa vyombo vya sheria katika kupambana na vitendo viovu vinavyofanywa na baadhi ya vijana hasa katika vitendo vya udhalilishaji na utumiaji wa dawa za kulevya. Akizungumza katika tamasha la michezo ya watoto lililofanyika skuli ya Turkish Maarifu, Mohamed amesema jamii isiwe mtetezi kwa watakaojihusisha na vitendo hivyo ili kuhakikisha vitendo hivyo vinamalizika visiwani Zanzibar.
Watoto hawa ndio matarajio ya viongozi wa kesho. Niombe kwa walimu pamoja na wazazi wenzangu, tuhakikishe kwamba tunawalinda watoto wetu juu ya utumiaji na utumikaji wa madawa ya kulevya, kwani watoto wetu wakiingia katika mambo haya hakuna dawa ya kumrejesha katika hali yake ya kawaida. Hata tukafanya nini, atumie sober house, atumie madawa, aache kutumia madawa hayo baadaye, atumie madawa ya tiba, athari za madawa ya kulevya haziwezi kuondoka kabisa kabisa katika kiwiliwili cha mtu ambaye tayari alianza kutumia madawa yale. Nitoe wito maalum kwamba tuhakikishe watoto wetu tunawakinga na hasara hizo za madawa ya kulevya, lakini hata pale tunapokuja kugundua kwamba kuna watu wanafanya biashara hizi za madawa ya kulevya, tuwe tayari kushirikiana na serikali yetu ya awamu ya 8, serikali inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kuhakikisha kwamba kila mwenye kufanya shughuli za udhalilishaji na utumiaji wa madawa ya kulevya, sisi tusiwe watetezi wao, bali sisi tuweze kuwasimamia na tuone kwamba sheria inachukua mkondo wake ili tutokomeze majanga haya mawili makubwa ambayo yapo katika nchi yetu. Na imani kabisa wazazi wenzangu na walimu pamoja na wageni wetu wote tutakuwa tuko tayari kusaidiana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kuyaondosha majanga haya.
Akizungumzia uwepo wa zoezi la sensa linalotarajiwa kufanyika Agasti 23, pia amewasisitiza wananchi kujitokeza kwa wingi ili kufikia lengo la serikali katika kufikia maendeleo ya nchi.
Tarehe 23 Agosti tutafanya sensa kwa nchi yetu nzima ya Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Naomba nitoe wito maalum siku hiyo, hata kama ikiwa tulikuwa tuna mipango yetu na safari zetu na biashara zetu, hebu tuvumilie kidogo ili watu wa sensa waweze kupita wamalize kazi yao na baadaye tuweze kwenda katika shughuli zetu. Si jambo kubwa sana, ni jambo ambalo linatumia masaa mawili matatu tu, na imani kabisa kwa namna tulivyojipanga kama serikali itakuwa swala hili limekwisha. Tustahamilieni, tufanye hii tathmini ya sensa, baadaye mtaendelea na mambo yenu, kwani mkija mkiondoka mtatukosesha kuweza kufahamu idadi halisi inayopaswa kutambulika kwa ajili ya kujipangia mipango yetu ya maendeleo ndani ya nchi yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa SOS Asha Salumu Ali amesisitiza wazazi kuwa karibu na watoto wao ili kuhakikisha wanatimiza ndoto zao.
Nasihi wazazi wenzangu, watoto wetu wana furaha sana, wamependeza na wana furaha, na kila mtoto ana ndoto leo hapa alikuwa ya kupata medali, ya kushinda kwenye mchezo wake na ya kutoka na kombe. Naomba tusiziangushe ndoto za watoto hawa, tuwaunge mkono, na ili tuwaunge mkono basi tuwalinde kwenye maisha yao ya kila siku. Jamani, masuala ya udhalilishaji yameongezeka, yamekuwa makubwa kwenye jamii. Basi kama ulivyomshika mtoto wako ukakimbia naye na ndimu, basi mshike siku zote kumfuatilia anafanya nini, anazungumza na nani, anapewa nini na kuna kitu gani. Kwa hivyo ni wanasihi wazazi, Jamani, kazi ya ulezi ni kubwa na kwa miaka hii imekuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo tujitahidini sana.
Kindergarten ya Maarif imekuwa ikishirikiana na wazazi kuandaa tamasha kama hili la michezo kwa watoto na wazazi wao. Lengo kubwa la tamasha hili ni kuibua vipaji vya watoto katika umri mwafaka, kufanya michezo na masomo kama kitu kimoja ili kuwavutia watoto na kuwarahisishia wapende kuja skuli.
Christina Kembone, Zenji Online TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.